Okay, wakati tumefika hapa Tanga jana, sehemu za kulala ilikuwa ni tatizo, lakini hii inaonekana kwamba inaleta ni homa ya mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union, na imekuwa ikitokea hivi kwenye games zote kubwa, lakini hii inaonyesha kuwa na homa kubwa zaidi ni kutokana na ukubwa wa Yanga kwa sasa hivi akiwa anaongoza ligi, lakini pia Coastal Union ambao wanapambana kuhakikisha wanamstop Yanga katika mechi ya ligi kuu ya leo. Niko na Antonio Nugaz, msemaji wa klabu ya Yanga. Antonio, game inayoenda kuchezwa leo unaisemaje kwanza kulingana na ukubwa wake? Ukiangalia watu wamekuwa wengi, watu wakiwa wanahofia kwamba Yanga ameweza mka drop point pengine kwa leo.
Game sio kubwa, ni game ya kawaida ya ligi kuu na tunacheza na timu ambayo ni ya kawaida Coastal Union, ambayo imepoteza karibu michezo mitatu nyuma huko. Kwa hiyo tunakwenda kucheza, isipokuwa wanapocheza na Yanga wanakaza tu hawa. Unajua just matter ya kuona kwamba na wao wanataka kujitutumua na wao wanataka kufanya kitu, lakini kwa kukwambia tu nataka nikutoe shaka, mpira utaamuliwa na dakika 90. Ile unbeaten run yetu naamini itaendelea kwa namna morali ya wachezaji, kikosi kilivyo na namna ambavyo mashabiki, wapenzi na wanachama wameweza kuhamasika kufanya kile kilicho bora. Watu ujio wao unawapa furaha, na ukitazama tiketi zimeshaanza kukatwa na watu wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo hilo linapelekea kuwa ni mechi muhimu, sio mechi ya kusema kwamba ni kubwa, ni mechi muhimu kutokana na kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini wajue kabisa Coastal Union wanakutana na Yanga hii ya unbeaten run ikiwa inaendelea, wanakutana na Yanga ambayo inatamani kwenda kuchukua ubingwa, wanakutana na Yanga ambayo fighting spirit yake imerejea baada ya kupata ile winning mentality kurejea, kwa hiyo nayo imerejea. Kwa hiyo ni jambo jema la kuambia wanachama, wapenzi na mashabiki watambe na wavimbe, wajue kabisa tupo kucheza mpira na
Kabisa. Okay, ni 14 wins, 7 draws ikiwa ni 21 games unbeaten. Unadhani hiyo record inaweza ikaendelea katika game ya leo?
tuombe dua, lakini naamini hawana kikosi cha kutufunga kwa Coast hii. Labda itokee bahati mbaya, sina sometimes vitu vinatokea tu, kwani binadamu kunyewa na kunguru si inatokeaga mara moja moja.
Lakini kwa kwani hapa kuna mna record ya kupata pointi 3 kila mnapofika hapa.
Zipo mwanzo tulikuwa tukipata, kwa ni mabadiliko tu ya miaka miwili mitatu iliyopita, acha maisha yaendelee, lakini tunakuja kupambana. Coast ni wazuri kwa mtazamo wa kiligi, lakini ni wazuri wanapokutana na Yanga, ndo uzuri ndo huongezeka ule uzuri, lakini ni timu ya standard tu ya kawaida kwa msimu huu. Mwaka jana ilikuwa nzuri zaidi kuliko mwaka huu, kwa sababu nyota wao wengi wameondoka ondoka, kwa hiyo wanajenga tena kikosi chao, kwa hiyo watataka kujitutumua tu wanapocheza na Young Africans, lakini nawaambia mpira dakika 90 kwa Coast hii, kusipokuwa na makando kando, sare wala hawatufungi.
Muonekana kustruggle kupata pointi 3 katika kila game pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo mko Mkwakwani hapa, sehemu ambayo pengine inaweza ikawa ngumu kwa sababu nyewe mko ugenini. Unadhani tatizo lilokuwa linasababisha mstruggle kupata point goli moja, mashabiki pia wakisema kwamba hamuoneshi kandanda safi, leo tunaweza tukaona solution au mabadiliko kidogo katika timu na kupata point 3 kirahisi pengine na kucheza mpira mzuri?
Nataka nikutoe shaka, unapocheza timu yoyote inapocheza na Young Africans wanakaza, kwa sababu wanakuwa ni sehemu ya kujiuza. Wale wachezaji wanajua leo nikicheza vizuri nitaonekana na timu nyingine, wanajua leo nikicheza vizuri nyumbani kwetu wataniona, na leo ndo nacheza na Yanga. Kwa hiyo hiyo ipo lakini kucheza na Coast hivi ni mchezo tu, it's just an average game ambayo tunaamini kabisa itakuwa mchezo mzuri na tutapata matokeo. Naamini mimi tutapata matokeo, yani hilo sina shaka nalo.
Salamu sije zikaishia hapa, lakini hakika leo salamu zitaenda kweli.
Kwa kudra zake Mwenyezi Mungu salamu zitakwenda. Ibakie matokeo ya mpira, kwa sababu mpira dakika 90 na mpira unachezwa wazi, tutaona mpira baada ya dakika 90 ile yatakayotokea, lakini kwa Coast hii hawatufungi.
Yale maneno ya kwamba wapinzani wamekuwa wakicheza game zenu kwa njia nyingine nyingine zile na wanafanya figisu msipate pointi 3, kweli kuna ukweli hayo au unadhani hayo yana nafasi gani katika mchezo wa leo?
Hata sijui. Hata sijui.
Kile imeisha.